Na leo tunaendelea na ujumbe wenye kichwa kinachosema rudisha kile kilichopotea katika maisha yetu.
Amen.
Katika maisha yangu.
Amen.
Katika maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tuseme wote kwa pamoja, rudisha kile kilichopotea katika maisha yetu.
Rudisha kile kilichopotea katika maisha yetu.
Ni sauti za wachache, kuna wengine hawajasema. Yaani amesahau baada ya dakika mbili tu nimemaliza. Sikiliza. Hapa ukuja kushangaa shangaa au kuangalia wengine wanachofanya. Hapa kila mmoja anajiandaa kupokea.
Amen.
Narudia tena, rudisha kile kilichopotea katika maisha yetu.
Rudisha kile kilichopotea katika maisha yetu.
Rudia tena, rudisha kile kilichopotea katika maisha yangu.
Rudisha kile kilichopotea katika maisha yangu.
Amen.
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 Tusome kitabu kile cha Yoeli sura ya pili mstari wa 25 na wa 26.
Amen.
Na baadaye utaangalia Isaya 42 mstari wa 22 23, hiyo mstari hatutasoma, tusome kitabu kimoja, na Luka sura ya 19 mstari ule wa 10.
Amen.
Kwa hiyo tutakuwa na vitabu vitatu hivyo ambavyo viwili utasoma mwenyewe, kimoja tutasoma.
Amen.
Yoeli 2:25 mstari wa 25 26, Isaya 42 22 23 na Luka sura ya 19 mstari wa 10. Hebu msomaji nisomee Yoeli sura ile ya pili mstari wa 15 hadi 26.
Amen. Biblia inasema, nami nitarudisha hiyo miaka iliyoliwa na nzige
Ndio. Nami nitarudisha hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu.
na palale na madumadu na tunutu. Jeshi langu kubwa nitalituma kati yenu, nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe.
Endelea.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nami nitarudisha hiyo miaka. Hii lugha ni ya nani? Nani anaongea hapa? Anayeongea hapa ni nani?
Mungu mwenyewe
Anazungumza na nani?
na sisi
Anazungumza na nani?
na mimi.
Anazungumza na mimi.
Amen.
Atarudisha nini? Atarudisha nini?
Miaka iliyoliwa na nzige.
Iliyoliwa na nani?
Nzige.
Kumbe kuna nzige wanakula miaka. Si kweli? Kuna nzige wanakula
Miaka.
Kuna nzige wanakula miaka. Sasa sikiliza. Ujumbe huu ni sauti
Amen.
ya ujumbe wa kinabii kwenye maisha yako.
Amen.
Narudia tena. Ujumbe huu unaopokea Januari, Jumapili ya kwanza na tarehe 1 ulilipokea neno la kinabii kutoka kwenye ujumbe huu.
Amen.
Ni sauti ya ujumbe wa kinabii kwa ajili yako.
Amen.
Narudia tena.
Amen.
Ujumbe huu ni sauti ya ujumbe wa kinabii kwa ajili yako.
Amen. Amen.
Ni sauti ya ujumbe wa kinabii kwa ajili yako.
Amen.
Wiki hii nilipokea ushuhuda wa kunifurahisha moyo.
Amen.
Moja ya watoto wetu ambao wameokoka hapa, mume wake sitamtaja kwa jina, lakini yuko hapa, hata yeye ananisikia. Na ni vizuri ni useme ule ushuhuda kwa ajili yenu.
Amen.
Mume wake ni Muislamu bado, lakini mama alinipigia simu kwamba mchungaji, tunataka kukuona. Mimi nikamkaribisha, nikajua anakuja mwenyewe. Alikuja ofisini kwangu na mume wake.
Amen.
Sasa alipokuja walikuwa wamebeba mfuko. Sasa mume wake akaongea. Akasema, mchungaji, ninayo maneno ya kushukuru kwa ajili ya mke wangu.
Amen.
Tangu amekanyaga kwenye madhabahu hii, sio mke wangu yule niliyemfahamu huko nyuma.
Amen. Amen.
Haya makofi, sijui kama mnaelewa ninachosema. Haya makofi, wengine wanapiga makofi, wewe unashangaa.
Amen.
Akasema hapa kuna kitu cha pekee sana.
Amen.
Ninasikia kufurahi mke wangu kuwa kwenye kanisa hili.
Amen.
Yale maneno yalinisisimua sana. Unajua, ngojeni niwaambie, ni lazima tufike mahali wale Wakristo wengi wabobevu wa miaka mingi. Unajua tuna wanadini wengi walishazoea dini. Na wengi waliokwisha zoea dini hata hawana msisimuko wa kiroho. Sasa wamezoea mambo. Ndio hao wengine ukisema hata Bwana asifiwe, utafikiri chui yanayonguruma mahali. Ndio hao ukitangaza kuomba, ukiongea kwamba huu ni ujumbe Mungu anaongea na wewe, yani kwake hakuna asubuhi, hakuna mchana, hakuna jioni, hakuna usiku. Kwake mambo yote ni sawa. Fikiria, huyu ni Muislamu anakuja. Yaani kuna kitu amekiona. Mke wake hakuongea jamaa, yuko kimya. Anayeongea ni baba.
Amen.
Na akaniambia, mchungaji, naomba uelewe na mimi hata kama sijaja hapa, lakini tuko wote.
Amen. Amen.
Na kukaribisha nyumbani kwangu.
Amen.
Wewe ni ndugu yangu. Kwa sababu umenilelea mke vizuri.
Amen.
Alafu wewe unakaa hapa huoni chochote, unaongea chochote unachokijua. Ni aibu na zaidi ya aibu. Unajua kuna Wakristo wengine wanatia aibu. Sikilizeni niwaambie. Huwezi kukaa kanisani miaka miwili, mitatu, minne, mitano, halafu hubadiliki. Uko vile vile. Hii ni mbaya sana.
Yeah.
Mimi ingekuwa huyu Yesu tunayemwabudu ni Yesu wa hewani wa kitapeli, ningekuwa nishaachana naye zamani. Fikiria, mimi nilikuwa mjahidina.
Sio Muislamu wa kitoto. Wewe fikiria miaka 30 bado Korani imo. Je, wakati ule ule wenyewe nilikuwaje? Ungeniambia nini? Yaani hata barabarani nikitembea walionifahamu, nimepiga mpaka na kitambaa kichwani. Kitambaa kimefungwa hapa. Na lile bakuli jeupe lipo tu. Na vidude mkononi nipo tu. Astaghfirullahi alazim. Allahu akbar. Subhanallah. Halafu huyu Mungu haongei, hajibu chochote. Nikisikia saa 7 Allahu Akbar, Allahu Akbar, nipo. Nikisikia saa 10 ashhadu an la ilaha illa Allah, nipo. Nani yeye anajua anachosema? Hebu apungie mkono hapo Daudi.
Yeah.
Huyu Daudi anatokea kwenye familia za Kiislamu kweli kweli. Wilaya yao ya Tunduru kwa wayao kule, yeye ni myao huyu. Kule kumpata Mkristo ni doa. Najua hata napoenda kura nawaambia ni Mkristo, wanashangaa. Wanajua hii ni laana. Unajua, sikilizeni, kuna mahali ukikaa mahali Ukristo ulipo, unafikiri maeneo yote ni hivyo. Mimi kwa bahati nzuri nimefanya research maeneo yote hayo. Najua ninachoongea.
Yeah.
Mimi ndio nimefungulia mlango misionari wetu alienda kufungua kazi Tunduru. Mimi nimeenda kumtambulisha mpaka kwa askofu mkuu. Kwa sababu nimefanya research mara mbili miaka ile ya 2012 13 nilikuwa nasafiri hapa naenda. Safari ya mwisho nilitengeneza mkutano mkubwa pale wilaya ya Masasi. Nikakusanya watu mpaka kutoka Nakapanya Tunduru. Unajua Nakapanya? Ndio, nileta watu kutoka huko. Nikawapa chakula changu, nikawalipia na nauli, nikaendesha semina na mkutano mkubwa pale Masasi.
Amen.
Naelewa ninachozungumza. Sasa kunifanya kuwa Mkristo halikuwa jambo rahisi. Na ndio maana huwa nataka kurudia ili hata aliyeokoka jana ajue anaishi na pasta wa aina gani.
Amen.
Kwa sababu kama hamjui kazi Yesu anayofanya, tutajenga kizazi kilichodumaa. Hatuwezi kuwapa nadharia zilizoandikwa kwenye Biblia, Yesu alifanya hivi, alifanya hivi, bila kuonyesha uzoefu huo kwenye maisha yetu. Ametufanyia nini sisi?
Amen.
Niliwahi kukaa na mchungaji mmoja zaidi ya miaka 10. Kila kisimama nataka kusikia Yesu alikutana naye wapi? Hakuna. Anahubiri tu mengi, Yesu anabariki, Yesu anafanya. Nasikiliza hivi, huyu yeye hajakutana na Yesu? Ilinipa swali mpaka leo. Huyu ni mpasta wa aina gani ambaye hatuambie mwenyewe alikutana na Yesu wapi? Hii Biblia unayosoma hiyo imejaa maisha ya watu. Ndio, wewe soma tu angalie. Paulo akaishi hivi, akaenda wapi? Si ni maisha ya watu hayo? Ni kwa sababu ya kwetu hayaandikwi. Yangekuwa yanaandikwa na sisi wangeyasoma vizazi vijavyo. Lakini hata kama hatuyaandiki kwenye kitabu kikuu, lakini tayari yameshaandikwa. Maana siku hizi ulimwengu umeendelea sana. Ninavyoongea hapa kila kitu kinachukuliwa.
Amen.
Ukikitafuta baadaye unapata tu. Kwa mambo siku hizi ni rahisi.
Amen.
Kwa hiyo haikuwa kazi rahisi kunifanya kuwa Mkristo. Ni kwa sababu niliona kazi ya Yesu katika maisha yangu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ni kwa sababu kazi ya Yesu katika maisha yangu ni halisi.
Amen.
Kwa hiyo mama, Mungu akubariki sana. Umekuwa balozi mzuri, umeokoka hapa, tumekulea hapa tena miaka michache tu. Lakini mume wako analeta ushuhuda mzuri kwangu.
Amen.
Moyo wangu umefurahi sana.
Amen. Amen.
Kuna Wakristo wengine ni wazuri sana kanisani, lakini nyumbani ndugu zangu ni hatari. Sasa kama huwezi kuunganisha ulivyo kanisani na nyumbani, bado una shida. Kabisa. Lazima ulivyo kanisani na nyumbani uwe hivyo hivyo.
Amen.
Kwa hiyo ni mambo ambayo tunahitaji kila mtu kujipima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nirudi kwenye mada. Rudisha kile kilichopotea katika maisha yangu.
Amen.
Mungu anaongea kwa kinywa cha Yoeli. Yoeli ni mmoja wa manabii wadogo. Katika Israeli, manabii wamegawanyika katika kategori mbili. Kuna kundi la manabii wakuu ambao Mungu amewapa ujumbe uliosambaa katika eneo kubwa na aliwatumia pia katika mambo makubwa. Lakini kuna kategori nyingine wanaitwa manabii wadogo. Yoeli anatoka kwenye kundi la manabii wadogo. Ni nabii pekee ambaye alileta ujumbe katika kipindi ambacho Israeli walikuwa wanapitia katika mazingira magumu ya ukame, ya njaa, ya shida, ya tabu na mateso. Ndugu zangu, wale ambao hamjawahi kukutana na njaa, mnafikiri maisha ni rahisi. Hakuna kipindi kigumu kama kipindi kinachoitwa cha njaa. Nikisoma Biblia, Israeli wamepitia vipindi tofauti tofauti. Kuna vipindi mpaka walikula mpaka wanatamani kula mpaka watoto, kutokana na njaa iliyokuwa inapita kwenye maisha yao. Sasa Biblia imetuambia kwamba walipita nzige. Hawa nzige wakapita kwenye mazao. Hawa nzige na parare na tunutu na madumadu wakatafuna mashamba yao. Na niliwaambia nzige ni kundi la kwanza ambalo likipita kwenye shamba, kwa kweli mwenye shamba akifika pale anapoteza tumaini. Likitoka kundi hilo wanafuata parare. Hawa parare ni jamii ya nzige, lakini ni wale wadogo. Wakipita parare huwa wanamalizia yale masalia yaliyoachwa na nzige. Halafu wakitoka hao wanafuata madumadu. Madumadu nao ni kundi lile lile, lakini ni wadogo, ni kama wako jamii kama ya panzi, lakini wa kijani hivi, ila ni wadogo chini ya parare. Wakipita nao wanatafuna, wanaondoa hata tule twingine twa chini. Akiondoka huyu anakuja yule wa mwisho anaitwa tunutu. Tunutu ni jamii ya mdudu kama mnyoo. Yeye anaganda kabisa kwenye mmea. Anaangalia kama kuna chochote kimebaki pale ili kuhakikisha huyu mwenye shamba kifika pale maanake ni kufa. Hili linaitwa jeshi la uharibifu. Hili jeshi linatabiri kifo.
Yeah.
Hili jeshi linatabiri mauti. Hili jeshi linatabiri uharibifu. Hili jeshi likipita hakuna tumaini.
Yeah.
Hasa ndicho kipindi Israeli walikutana nacho.
Amen.
Sasa sisi kama hapa tunaoishi mjini, lugha hii ya mashamba wengi hatuielewi. Maana wengine wamezaliwa hapa hapa, hata hajui shamba kama lipo. Labda kwa sasa sisi tuko eneo zuri lenye bonde, ndio maana linaitwa bonde la Baraka. Ukipiga tu macho unaona kijani kibichi pembeni. Kidogo anapata, na pale pembeni kuna mahindi, kwa hiyo anaweza kaelewa nini tunasema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaoishi hapa mjini, lugha hii ukisikia lugha ya nzige, parare, madumadu na tunutu, inawezekana usiielewe sana, lakini utaielewa kwa lugha hii tukilichukua. Maana Mungu ametaja kwamba ni jeshi, lakini jeshi la aina gani? Sio jeshi la usalama. Kwenye majeshi yale majeshi kuna jeshi la wananchi, maana hawa ni rafiki zetu, tunakaa nao, ni ndugu zetu, wala wao hawapigani jamani. Ukiona mwanajeshi anapigana, huyo hakufunzwa, labda umepita kwenye maeneo yao umefanya ukorofi. Linaitwa jeshi la wananchi. Haya, kuna jeshi lingine linaitwa jeshi la polisi. Ili nalo pia ni jeshi la usalama ambalo linashughulika na sisi. Ingawa jamii na mtazamo fulani, lakini hawa polisi ndio wanaotulinda, ndio wanaoshughulika na sisi. Ndio si wewe unalala usiku, wao wapo, hawalali kwa ajili yako. Tunahitaji tuwaombee pia, tusiwalaumu sana kutokana na mazingira ya kazi yao. Kazi yao ni ngumu pia. Kukimbizana majambazi na vichaa na wavuta bangi sio kazi rahisi namna hiyo. Kwa hiyo nao wanafanya kazi nzuri. Mara kadhaa nimeenda ofisini kwa waziri wa mambo ya ndani, huyu aliyeondoka. Nimekwenda hata juzi nikiwa hapa Dodoma juzi.
Nimekwenda kumsalimia ndio. Sasa ni mtu unafahamiana naye kwa muda wa kutosha tu. Pia pastor, tuna kazi ngumu pia tunayofanya. Na mimi kweli na sisi tunajua. Mungu atusaidie.
Amen.
Mungu atusaidie. Kwa hiyo nachoeleza nakijua.
Amen. Amen.
Lakini hili ni jeshi la usalama. Nalo pia ni jamii ile ile, ni jeshi la wananchi, liko karibu yetu. Kuhakikisha hakuna jambazi anakuja anavamia nyumba yako. Kuhakikisha, niwaambie kuna baadhi ya nchi wengine mmetembea mnaelewa ninachosema. Kuna baadhi ya nchi huwezi kutembea na hela mkononi, utanyang'anywa. Tena zingine ni majirani zetu, lakini sio Tanzania. Ni mara chache sana na penyewe ukutane na kibaka kwa pua kimbie. Lakini angalau mtu anaweza katembea na mali yake na akafika nakoenda. Labda tu itokee bahati mbaya. Wanafanya kazi hii polisi. Lakini kuna jeshi la magereza ambalo wale wahalifu labda na wengine walioonewa pia wakienda kule wanawalinda ili wasije wakavunja magereza wakafanya vituko kule. Wao kazi yao ni huko huko. Kuna jeshi la uhamiaji ambalo hili nalo lipo kwa ajili ya kuangalia nchi iwe salama, wageni wasiingie kinyemera nyemera, mwisho nchi yetu ikapata shida. Wamepata mafunzo yao, wanafanya kazi yao vizuri. Lakini kuna jeshi lingine linaitwa la usalama wa taifa. Hiki kinaitwa kikosi cha president, cha amiri jeshi mkuu. Sasa siwezi kuongea mambo mengi kuhusu kikosi hiki. Lakini haya yote ni nini? Haya ni nini?
Majeshi. Majeshi.
Ni majeshi. Sasa Biblia inatuambia kwa habari ya jeshi, sio jeshi la aina hii. Hili ni jeshi la nzige. Hili ni jeshi la parare, la madumadu na tunutu. Lakini ni jeshi la aina gani? Ni jeshi ambalo linafanya uharibifu, kuvuruga maisha ya watu. Sasa njaa ikishaingia hata ndoa haina utulivu. Njaa ikishaingia hata hiyo familia kiukweli inaanza kukaa kupoteza mwelekeo. Kwa hiyo unaweza kuona Ibilisi alipokorofisha mambo kwenye ulimwengu wa roho akatupa duniani. Yohana akiwa Patmo pale akapokea ufunuo. Katika Ufunuo 12:12 akasema, ole wa nchi na bahari kwa sababu ametupwa kwenu Ibilisi. Ana hasira na ghadhabu akijua muda wake ni mchache. Ibilisi alipotupwa duniani alikwenda kukaa kikao na timu yake. Timu yake mnaijua, naye pia na kitu kinaitwa jeshi. Paulo alipata kakipande fulani katika ulimwengu wa roho, akagundua kuna jeshi linaitwa la pepo wabaya. Inawezekana ndo hao hao wanaitwa nzige, wamekuja kwa jina zuri la viumbe tunaowafahamu, lakini ndo hili hili wanaitwa jeshi la pepo wabaya.
Wabaya.
Yaani sio pepo tu wa kawaida, pepo wabaya. Maana yake hawa jamaa wakipita mahali, wakiingia kwenye ofisi ya mtu, wakiingia kwenye ndoa ya mtu, wakiruhusiwa kwenye maisha ya mtu, kwenye afya ya mtu, katika kila eneo hawatasaza kitu. Unanielewa sasa?
Amen.
Unanipata sasa?
Amen.
Unanipata sasa?
Amen.
Ibilisi ana kikosi kingine kinaitwa falme. Maanake naye ameweka madaraja, kuna wafalme, kuna wakuu, Kuna mamlaka na hilo jeshi la pepo wabaya. Kwa walienda wakafanya kikao kwamba sasa tumeshapoteza makao mbinguni, hatuna letu tena, hatuna chetu. Sasa tunafanyaje? Huyu Mungu ana viumbe wake aliowaumba kwa mfano wake, amewapendelea, amewapa kila kitu. Tutahakikisha tunapambana na hawa viumbe. Ndiyo Yohana akiwa Patmo akashtuka, ni haya tena? Akasema ole wa nchi. Ukisikia neno nchi, nchi ana maana ya Israeli.
Amen.
Ni lugha tu ya kinabii, ana maana ya Israeli. Bahari ana maana ya mataifa mengine yaliyo nje ya Israeli. Kwa ni kama nasema ole wa Israeli na mataifa mengine yote. Ametupwa kwenu Ibilisi, ana hasira na ghadhabu, akijua muda wake ni mchache.
Mchache.
Kwa hiyo Ibilisi akagawa kazi akamaliza. Ndio hii hali unaiona wanadamu wanatumikishwa katika mambo mengine mpaka unaweza kushangaa, Hivi huyu ni binadamu aliyepewa akili na Mungu anaweza kafanya haya? Kwenye serikali ya shetani wamejipanga kimkakati. Wakati huku timu ya watu wa Mungu wanalala usingizi, wengine hawapendi ibada, hawaombi, wengine hawapendi neno la Mungu, wengine wanataka kuishi maisha ya rejareja. Serikali ya shetani hawalali. Narudia tena, serikali ya shetani hawafanyeje?
Hawalali.
Hawalali. Sasa ndio hawa tunawaona wanatajwa kwa jina la kawaida, nzige, parare, madumadu na tunutu. Yaani ukisoma unaweza ukaona kawaida tu. Lakini hiki ni kikosi cha uharibifu, kikosi cha adui ambacho kazi yake ni kugeuza maisha ya watu wa Mungu kuwa uchungu.
Yeah.
Kugeuza maisha ya watu wa Mungu kuwa huzuni. Na sisi huku duniani tunaanza kutafsiri, ah bwana, mimi huyu mtoto wangu ataitwa masumbuko, huyu mwanangu ataitwa shida, kwa sababu ya hali anayoiona. Maana tunaropoka tu, si hatujui, hatuna ufahamu. Na wengine wamebebesha watoto wao vimajina vibaya kwa sababu ya hali mbaya, hali ni tete. Ibilisi anasukuma, tamka, mzazi anaropoka, ukiropoka na mapepo yanakwenda anakamata. Mungu atusaidie.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Lakini ashukuriwe Mungu Baba aliyetuletea Mwokozi Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Amen. Amen.
Akaja amebeba upako. Katika Luka sura ile ya 19 mstari wa 10, Biblia inasema mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilicho Narudia tena, mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile Kilichopotea.
potea. Amen. kilichopotea. Amen.
Sasa lugha ya neno kile ni lugha tata kidogo, lakini imecompile maeneo kama makuu mawili. Moja inazungumzia pale kwa anazungumzia binadamu. Unajua Kiswahili nacho pia wakati mwingine huwa kinatumia neno mahali pengine pasipo sahihi. Lakini kwa nature ya mwandishi unaposoma, sisi wana theology tunajaribu kupima, tunaona lugha sahihi ambayo ingetumika, labda pengine angetumia yule alikuja kuokoa labda yule aliyepotea. Sasa alikuwa anazungumzia binadamu moja kwa moja. Lakini sasa wakati mwingine wa tafsiri wa Kiswahili wanaweka neno mahali ambapo, ndio maana ukitaka wakati mwingine tafsiri nzuri unaenda kwenye lugha zingine, unaweza kulipata neno katika mzizi wake mzuri. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini pale sisi tuchukue katika sura mbili. Sura ya kwanza ni kutafuta na kuokoa kilichopotea, kwa maana ya mimi na wewe tuliokuwa tumepotea.
Amen.
Sisi ndio tulipotea. Mwana wa Adamu mkakati mbinguni ukapangwa. Si mnasoma katika Biblia kikao mbinguni kilikaa? Hivi unaposikia lugha hii, ni mtume nani? Si ni kikao hiki? Huu sio mtu mmoja.
Yeah.
Kikao. Ndio maana kwa mujibu wa imani yetu tunaamini tuna Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu aliye katika nafsi ngapi?
Tatu.
Kwa hiyo alipokuwa naongea katika utatu wake mtakatifu. Ni mtume nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Akatokea Mwokozi, rafiki mzuri aliyemuona Bwana Sadiki sasa ameshakata tamaa. Hii dunia ndugu yangu ikikuchafukia unaweza ukajuta kwa nini ulizaliwa. Mimi ilinichafukia, maana mpaka naokoka ni dunia ilikuwa imenichafukia. Maana mpaka unapofikia mahali pa kuamua kujiua ni mchafuko, sio mchafuko?
Mchafuko.
Huwa nafurahi nikisikia wimbo wa mwimbaji mmoja aliimba, dunia ndugu ni kama bahari. Ule wimbo ulinikaa kwenye moyo. Ninajua kwa nini huu wimbo uzito wake ulivyo kwenye moyo wangu. Aliimba kasema, dunia ndugu ni kama bahari inayovuma tena yapita. Dunia ndugu ni kama bahari inayovuma tena yapita. Dunia ndugu ni kama bahari inayovuma tena yapita. Usiogope mawimbi yakikupiga, mwambie Yesu naangamia.
Amen.
Usiogope mawimbi yakikupiga, mwambie Yesu naangamia.
Amen. Amen.
Kwa hiyo dunia ni kama bahari. Sikiliza. Wewe unayenisikiliza leo Jumapili ya kwanza, umepata neema. Hebu sema nimepata neema.
Nimepata neema. Amen.
Kwa hiyo nataka kukuambia na wewe unayenifuatilia.
Amen.
Umepata neema Jumapili ya kwanza hii.
Amen.
Kusikiliza ujumbe huu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaamini hautabaki ulivyo.
Amen.
Niliwaambia wakati nafundisha semina ya Christmas kwamba nimejipanga.
Amen.
Na Mungu amenipaka mafuta katika viwango vingine ambavyo hujawahi kuona.
Amen.
Kabisa, sikiliza. Sikutani, ninachoongea ninakijua. Mimi huwa sio mkurupukaji. Ukisikia naongea kitu nina uhakika na kile ninachoongea.
Amen.
Kwa sababu mimi ninatengeneza bibi harusi wa Kristo.
Amen.
Kwa hiyo siwezi kuongea uongo wala uzushi.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu wewe kila siku uko pamoja na mimi. Lazima nikuambie kitu ambacho nina uhakika ndio ukweli wa moyo wangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unayo neema kubwa kushiriki ibada ya leo. Hii ibada inaenda kuweka alama kubwa kwenye maisha yako.
Amen.
2025 tunapounena kuwa mwaka wenye ujumbe wa kinabii kwako, nataka kukuhakikishia kwamba kila kilichopotea kwenye maisha yako Bwana anakwenda kurudisha.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ashukuriwe Mungu anamleta Mwokozi Yesu Kristo. Akamuona Sadiki ni moja ya watu ambao dunia imewachafukia. Mwokozi akanifuata usiku kwenye nyumba ya majani. Mungu wangu.
Amen.
Huyu Yesu hazuiliwi mahali ndugu. Saa 8 ya usiku.
Amen.
Sijui kama mfupa wangu ungekuwa bado upo. Miaka 30 nadhani ungekuwa umeshaoza labda. Maana familia wangeamka wanakuta mtu ashakufa. Jamani Yesu ni mzuri.
Amen.
Jamani Yesu ni mzuri.
Amen.
Jamani Yesu ni mzuri.
Amen.
Hey. Tumpende jamani.
Amen.
Tumtumikie kwa kumpenda.
Amen.
Tumwabudu kwa kumpenda jamani.
Amen.
Anaongea namsikia. Nimekata tamaa. Mwanangu usijiue. Amini jina la Yesu litakuponya.
Amen.
Na mimi nikafikiri ni mashaitani. Iliporudia mara ya pili nikasema Nikalaani kwa Kiarabu au kwa Korani, audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu ninakulaani ewe sheitani, toka. Lakini kumbe ni ujinga tu. Kuwa ndani yangu ilikuwa ndiyo saa ya muujiza wangu.
Amen.
Kwa hiyo Morris Geoffrey unayemuona wa leo alitengenezwa na Kristo Yesu tangu wakati huo. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe wakati Ibilisi anapanga mipango ya kuvuruga maisha yetu, Mwokozi naye anapanga mipango ya wokovu katika maisha yetu.
Amen.
Ndiyo maana na wewe uliokoka, Na wewe uliokoka, Leo unamtukuza Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sasa hakikisha ndani ya Yesu unazama.
Amen.
Unaweka miguu, unaingiza mikono na kiwiliwili chote.
Amen.
Napenda lugha ya wanafunzi waliulizwa, je, mnaondoka? Wakasema twende kwa nani? Tulishafika.
Amen.
Kwa Yesu kuna kila kitu.
Amen.
Kuna watu wamekuwa na tabia, anaingia kama kumbikumbi, anayepandisha kakichwa anarudisha. Yaani anaingia kwa Yesu leo, Mguu mwingine anarudisha kwa shetani. Nataka nikuibie siri. Kama upo kwenye ibada ya leo, ukome kwa jina la Yesu leo.
Amen.
Sikiliza nikuibie siri. Tabia ya kuwa unaingia kwa Yesu unarudi duniani, shetani anaweza akakuua, akakupoteza duniani. Maana kwanza wewe ulishawahi kusikia siri kwamba Yesu yupo na anaokoa. Kwa hiyo unapokuwa unafanya michezo mara leo kwa Yesu, mara unarudi kule, anaweza kaamua kukuua. Maana anajua huyu jamaa anaijua njia. Kwa hiyo hakikisha ndani ya Yesu unamaanisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda lugha aliniambia rafiki yangu, maneno aliniambia rafiki yangu Midabo pale. Maneno yale aliyoniambia Igunga, yale maneno hayatatoka kwenye moyo wangu.
Amen.
Kabisa. Aliniambia maneno mazuri, akaniambia pastor, kwa neema niliyoipata mimi sitafanya michezo tena. Na itunze hiyo rafiki yangu.
Amen.
Tunza sana hiyo.
Amen.
Sababu Yesu amekuhurumia. Na ninakupenda kwa sababu hata wakati tunajifunza katikisimu, wakati ule saizi katikisimu nimewapa walimu, maana sasa vipawa kina Pius nao wanakuja kwa kasi isiyo ya kawaida.
Amen.
Wakati nilikuwa nafundisha mwenyewe kwenye darasa lile, nilikuwa tunaingia saa 9. Jamaa anaingia saa 8.
Amen.
Nikaona ama kweli mtu kamaanisha. Siku moja nikamwambia mama, nikasema mama, aisee maombi yenu Mungu ameyasikia.
Amen.
Huyu Bwana kamaanisha. Sasa hakikisha kila uliyepata neema ya kuokoka, kamata kama, yani sijui, sikiliza, wokovu ni kitu cha thamani kuliko kitu kingine chochote kwenye hii dunia. Nilipenda wengine hapa mwezi hapa tarehe 1 na ile mkesha, anasimama tu kushukuru, asante Mungu kwa sababu bado hata sasa nimeokoka.
Amen.
Yaani ushuhuda tu huo una nguvu kuliko kawaida.
Amen.
Mke wangu Rebeka alipata neema, huyu hapa. Huyu hapa. Huyu hapa, huyu hapa. Huyu hapa, huyu hapa.
Amen.
Alinyakuliwa na Yesu dakika za mwisho. Na sijui sasa labda Yesu angetumia njia gani. Maana tayari mahali zilikuwa zinataka kulipwa kwa Muislamu kama yeye zamani hizo. Katikati hayo maandalizi, jamaa wanakuja Jumanne, Jumapili Yesu akamnyakua. Angalia huo upendo wa ajabu Yesu alionao.
Amen.
Lakini kumbe alikuwa ameniandalia mimi. Unaona Yesu alivyo. Na amekuwa mama anayenifaa.
Amen.
Kabisa. Amekuwa mama naye nifaa. Sasa wewe ukitaka kujua mtu anayekufaa, Yesu alisema hivi, hamuhitaji wala mambo mengine, angalieni kazi inayofanya.
Amen.
Kazi ndio huyu inamtafsiri mtu, wala sio maneno. Kwa hiyo wewe ukiwa na huyu mama hapa unaelewa lugha ninayotumia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa aina ya utumishi nilioubeba, nilihitaji kuwa na mwanamke wa aina hii.
Amen.
Sasa unaona mipango Yesu alio nayo, ananyakua watu katika mazingira tofauti tofauti. Na hapa kila mtu anajua jinsi Yesu alivyomnyakua.
Yeah.
Kila mtu anajua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanangu Mese yuko wapi?
Kwa watoto kule. Okay. Alikuja hapa nalia machozi siku hiyo. Moyo wangu ukapata uchungu na huruma kutokana na yale yaliyokuwa yamemgubika wakati huo. Nikaamua kusema, mama, tuchukue binti yetu tupeleke nyumbani huyu. Vinginevyo huyu shetani anaweza kamuua kwa mazingira yalivyo. Kumbe ndo Bwana Kennedy anaandaliwa.
Amen.
Huyu Yesu ni mzuri sana.
Yeah.
Mzuri sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa iko hivi. Katika ulimwengu wa roho kuna nzige wa aina mbili. Katika mazingira ya kawaida, sio katika ulimwengu wa roho, katika mazingira ya kawaida, yani haya tunayoyaona na ya ulimwengu wa roho, tunapata nzige walio katika sura mbili. Kuna nzige hawa tunawaona, lakini kuna nzige wengine wapo kwenye ulimwengu wa roho tena hawajatokea.
Yeah.
Ukisoma kitabu cha Ufunuo ile sura ya 9, utasoma wewe mpaka mstari wa 12 kwa nafasi yako. Biblia inaonyesha aina ya nzige ambao wameandaliwa. Hawa tuliowasoma waliharibu maisha ya watu, waliharibu shughuli za watu, waliharibu mazao ya watu. Lakini kuna nzige wengine ambao Biblia inawataja watakuja, wana meno ya chuma, wana mikia mirefu. Unaweza kusoma hata mistari mitatu minne labda watu wapate picha, maana kuna wengine wanakuwa labda hawana Biblia. Hebu soma kidogo.
Ufunuo
9:1.
9:1.
Soma haraka tu.
Inasema, malaika watano wakapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Akalifungua shimo la kuzimu.
Ndio.
Moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa.
Ndio.
Jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni. Nzige wakatoka katika ule moshi.
Hebu nenda pole pole. Sema tena. Nzige
Nzige wakatoka katika ule moshi.
Nzige wakapanda kutoka kuzimu katika ule moshi.
Wakaenda juu ya nchi.
Wakaenda juu ya nchi.
Wakapewa nguvu.
Wakapewa nguvu.
Kama nguvu walio nayo nge wa nchi. Wakaambiwa wasiyadhuru majani,
Wakaambiwa wasidhuru majani. Hao wengine walikula majani hawa. Hao nao.
Majani ya nchi. Wala kitu chochote kilicho kibichi. Wala mti wowote. Ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao.
Endelea kidogo hapo, kuna kitu.
Wakapewa amri kwamba wasiwaue, bali wateswe.
Wateswe
miezi mitano.
Miezi mitano.
Na maumivu yao yalikuwa kama kuumwa na nge.
Maumivu yao yalikuwa kama kuumwa na nge,
Aumapo mwanadamu.
Aumapo mwanadamu.
Na siku zile wanadamu wakatafuta mauti.
Siku zile manake zinakuja bado ziko mbele. Wanadamu watatafuta mauti,
wala hawataiona kamwe.
Wala hawataiona tena.
Nao watatamani kufa.
Wao watatamani kufa.
Nayo mauti itawakimbia.
Nayo mauti itawakimbia. Asante, ishia tu hapo.
Amen.
Hili ni kundi lingine la nzige. Hao bado wako kwenye ulimwengu wa roho. Hawajaruhusiwa. Wanangoja saa. Hawa nzige hawali majani. Wao kazi yao ni kuharibu watu wasio na muhuri ya nani?
Wa Mungu.
Sasa hivi hapa watu wengi hapa wana muhuri ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Muhuri wa Mungu ni nini? Muhuri wa Mungu ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Anayekuja baada ya mtu kuokoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa baada ya mtu kuokoka anapigwa muhuri.
Amen.
Ambao ni Roho wa Mungu, yani arabuni ya Roho. Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Baada ya wewe kuokoka, kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unapigwa muhuri. Paulo anasema ndani yangu nimezibeba chapa za nani? Za Kristo.
Chapa ni muhuri, sio muhuri?
Ni muhuri.
Sasa watu, yani unavyotuona hivi tulivyo, hakikisha ndani yako una muhuri wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hakikisha usikae kanisani unatangatanga. Usikae kanisani unazurura zurura. Hakikisha unapokaa kanisani una muhuri wa Mungu. Na muhuri wa Mungu unapatikana kwa kuokoka, kuamua kumpa Yesu maisha yako na kutubu dhambi zako, ukaamua kuwa Mkristo wa kweli, sio Mkristo yule vurugu vurugu, changanya changanya mambo. Muhuri wa Mungu utagongwa ndani yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hawa nzige watakapowafunguliwa, kazi yao ni kuwatafuta watu wasio na muhuri ya Mungu. Na kazi yao sio kuwaua, ni kuwatesa. Wangapi walishaumwa na nge? Kumbe mpo wengi tu. Kwa hiyo mnajua maumivu ya nge. Kwa hiyo hakikisha umekaa ndani ya Yesu Kristo. Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa katika ujumbe huu nimeugawa katika maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza tutamwangalia nani anayeiba. Maana ukisikia neno rudisha, maanake yuko mtu aliyeiba. Nani aliyeiba, aliyeharibu, aliyepoteza, aliyeua, aliyeharibu? Tutamwangalia huyo. Jambo la pili ambalo tutaliangalia, tutaangalia ni nani amepewa mamlaka ya kusema au kutamka neno rudisha.
Amen.
Ni nani?
Amen.
Katika Isaya ile ya 42 mstari wa 22.
Amen.
Hebu soma pale Isaya 42 mstari wa 22. Ule mstari urudie tena.
Yeah. Isaya 42:22.
Kuna mahali Mungu ni kama analalamika hapa, anasema hakuna semaye rudisha. Nani aliyeambiwa arudishe?
Amen.
Soma hapo.
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
Watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
Wote wamenaswa katika mashimo.
Wote walinaswa katika mashimo.
Wamefichwa katika magereza.
Wamefichwa katika magereza.
Wamekuwa mawindo.
Wamekuwa mawindo.
Wala hapana aokoaye.
Wala hapana aokoaye.
Wamekuwa mateka.
Wamekuwa mateka.
Wala hapana asemaye rudisha.
Ehe, natafuta tu ako kaneno tu. Wala hapana asemaye Ni nani huyu aliyepewa mamlaka hiyo ya kusema rudisha?
rudisha. Amen.
Ni nani? Na wauliza ni nani?
Mimi.
Wewe na mimi ndio tumepewa mamlaka.
Amen.
Tutamwangalia watatu. Jambo la tatu ni nani mwenye mandate, mwenye mamlaka ya kurudisha?
Amen.
Kuna aliyepewa kusema neno rudisha.
Amen.
Na kuna mwenye mandate ya kufanyaje? Ya kurudisha.
Amen.
Sasa nisikilizeni. Kwa sababu nataka tuende kwenye tuanze ku practice sasa hivi.
Amen.
Tutaanza kufanya mazoezi ya kurudisha.
Amen.
Huu mwezi wote wa kwanza ni operation rudisha kile kilichopotea katika maisha yetu.
Amen. Amen.
Nisomee mistari mikubwa miwili tu.
Amen.
Tukimaliza hiyo twende kufanya mazoezi.
Amen. Amen.
Mstari wa kwanza, Mathayo sura 17,
Mathayo 17
mstari wa 20. Yes.
Mstari wa 20.
Yeah.
Amen. Mathayo 17:20 nasema, Yesu akawaambia,
Ndio. Yesu akawaambia nini?
Kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani,
Kwa maana amini mkiwa na imani
kiasi cha punje ya haradali,
Kiasi cha punje ya haradali.
Mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule.
Sikiliza, mtauambia mlima huu ondoka uende wapi?
Kule. Nao utaondoka, wala halitakuweko neno.
Hapo hapo uende polepole kidogo, nao utaondoka. Neno wala hapo ni kama kuna koma au kuna kitu kimewekwa hapo.
Nao utaondoka.
Yes,
Wala halitakuweko neno.
Wala ukifika hapo neno wala unavuta pause kidogo, unatulia. Wala. Halafu unaanza kwenda.
Halitakuweko neno lisilowezekana kwenu.
Unaisikia ilivyokaa?
Amen.
Mtauambia mlima huu ondoka, wala halitakuweko neno lisilowezekana kwenu.
Amen. Amen.
Lisilowezekana kwako.
Amen.
Lisilowezekana kwangu.
Amen.
Aliyepewa mandate ya kusema rudisha ni wewe.
Amen.
Ni mimi.
Amen.
Sasa uko mbele tutakapoendelea kujifunza, kuna vitu tutaviona. Tutamwangalia vizuri huyo mtu. Saizi nafanya summary kwa sababu nataka tuende, kwa sababu nishakula muda wa kutosha.
Amen.
Sasa niko kwenye eneo la kumalizia hapa. Tutamwangalia huyo mtu vizuri. Ni mtu wa aina gani anaweza kusema rudisha?
Amen.
Maana si kila mtu anaweza kusema rudisha. Haya, malizia hicho kitabu. Ni nani? Marko? Ni Marko?
Hii ni Mathayo.
Tumesoma Mathayo. Marko 9.
Marko 9. Ndio.
Marko 9 9:20. Ni kweli?
20. Ngoja tuone.
Hebu angalia. 20 au 23? Angalia 23.
23. Yesu akawaambia, ukiweza yote yanawezekana kwake aaminie.
Ukiweza yote, hebu sema yote.
Yote.
Sikiliza, hii ni amri. Ukiweza yote yanafanyaje?
Yanawezekana kwake aaminie.
Yanawezekana kwake.
Amen.
Kwake nani?
Aaminie.
Maana kuna kwake yeye, kuna kwako wewe. Kuna kwangu mimi.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Yaani kuna vitu umepewa wewe.
Amen.
Hebu nenda Luka tena pale. Kuna kakitu nakatafuta. Luka sura 10 mstari wa 10 na 17, 18.
Amen.
Hebu 17.
Amen.
Luka 10:17.
Amen. Luka 10:17. Yenyewe inasema, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha,
Ndio. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha, wakisema, Bwana,
wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Kumbe hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Akawaambia, Nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Akawaambia nini? Nilimwona shetani akianguka mbinguni kama umeme.
Tazama, nimewapa amri.
Nimewapa amri.
Amen.
Amri gani?
Ya kukanyaga nyoka na nge.
Ya kukanyaga, kusigina.
Amen. Amen. Amen.
Nyoka na inge na nani?
Na nguvu zote za yule adui.
Hakuna nguvu yoyote itakayosimama mbele yako.
Wala hakuna kitu kitakachowazuru.
Mungu atupe ufahamu jamani.
Amen.
Mungu atupe ufahamu wa ndugu.
Amen. Amen.
Sikiliza. Ukielewa ulichokibeba, ukielewa uwekezaji Mungu aliowekeza ndani yako,
Amen.
huwezi kubaki ulivyo.
Yeah.
Na ngoja nikuibie siri. Wakati Mungu anaongea na mimi ujumbe huu mwishoni mwa mwaka, kuna vitu aliniambia. Alisema ikiwa watu wangu wataupendeza moyo wangu, nitarudisha kile kilichopotea kwenye maisha yao.
Amen.
Ndio maana pale mwishoni kwenye Christmas kote nimekuwa naenda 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 naenda. Sasa nilikuwa navuta pumzi tufike hapa. Tufike hapa. Tulianza kuangalia kusudi. Unajua mimi mwenyewe nilikuwa najua Januari huu ni mwaka wa kutumikia kusudi la Mungu.
Amen.
Dakika za mwisho tu Roho Mtakatifu aka change haraka.
Kwamba hapana, sio hiyo, hiyo ni ujumbe nilikupa kuandaa watu wangu. Uandae watu wangu walitumikie kusudi.
Amen.
Nataka kujifunua kwao katika level nyingine.
Amen.
Sikiliza, sisi hatuna Mungu wa historia, sisi tuna Mungu aliye hai.
Amen.
Angekuwa huyu Mungu haonekani, hatendi, hasemi, hafanyi, nilishaachana naye.
Yeah.
Ni vizuri huyu Mungu tumjue.
Amen.
Wewe tu ujifunze hata Mungu anayetembea na pasta wako. Wewe uko hapa unayaona mambo mengi yanayofanyika hapa Bonde la Baraka. Jinsi Mungu anavyofanya mambo. Unazoea mambo linatokea hii, wewe unazoea. Yaani wewe kazi ni kuzoea tu. Hujifunzi, hujiulizi. Unasikia mara pasta wako kaenda huko, kaenda kule. Mungu anafungua, anaamuru, anasukuma. Wakati mwingine hata fedha kutoka kwenye mioyo. Kuna mioyo mingine imetoa hela, nikikuambia huu moyo ulitoa hela za kununua kiwanja fulani ambacho tumesimika kanisa pale, utachanganyikiwa. Kwa sababu kunguru wote ni wa Bwana, nyoka wote ni wa Mungu. Kwake hakuna kitu chochote ni cha kwake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hakuna lisilo. Mimi kwenye akili yangu nilishakataa kuwepo kitu kinachoitwa kisichowezekana kwangu.
Amen.
Niliyembeba ni mkuu.
Amen.
Kuliko huyo wa dunia. Na shetani anajua.
Amen. Amen.
Kuna maeneo hafiki. Acha Ukristo kukaa unalialia, kukaa unataka kubebwa bebwa. Ndio maana siku hizi kina nibebe nibembeleze wameongezeka tena, na wahubiri wengine wanaohubiri injili za kitoto ni kukawa na waswaga, leta udongo, leta maji, leta chumvi, leta mafuta. Injili za kitoto hizo. Biblia hii tunasoma kwa habari ya mashujaa wa imani ambao wengine walikuwa tayari kukatwa vichwa kwa ajili ya Yesu.
Amen.
Leo tunapata injili za kitoto ambazo hazimtengenezi mtu mzima mwenye ufahamu wa Mungu anayeweza kujitegemea kiimani. Tunapata hii. Sikiliza, wewe ndani yako uliyembeba ni mkuu kuliko wa dunia.
Amen.
Na kwa bahati nzuri huyu Yesu nimemnena kwa ujasiri mahali pengi. Nimemnena mbele ya wakuu. Ujasiri wangu huu unaouona, hata nikisimama mbele ya wakuu, nilishaitwa mbele ya jaji mkuu. Nikaitwa pale na jopo lake limejaa pale nyumbani kwake usiku pale. Polisi wamejaa pale, wako pale. Napita katikati naenda. Pishe baba mchungaji. Na sijidharau kwamba baba mchungaji kijana. Nimepewa fursa. Sikiliza, kila unapopewa fursa itumie vizuri, maana hujui kama kesho utaipata.
Amen. Amen. Amen.
Napita tu na ujasiri wangu. Napita tu, wengine wanapiga hizi na mimi napokea, na kwenda tu, na kwenda tu mpaka pale nikafika.
Amen.
Mheshimiwa akanipa mkono nikaupokea. Karibu baba mchungaji. Naam. Kaangalia jopo limejaa. Maana huyu ni mkuu wa watu. Wakuu wa watu hawakai peke yao. Wanakaa na watu wanawaangalia ili wasije wakadhuriwa na yeyote. Kajua hii fursa nimeipata. Nikafungua Biblia. Kaanza kusoma neno. Niliposoma neno nikaanza kulitafsiri, nikalieleza, na Bwana kanipa neema, kwa sababu mimi siku zote Mungu anazonipa fursa kufika mahali, huwa nataka kuacha alama ambayo haitasahaulika pale.
Amen.
Nikaanza kuomba Mungu. Nilipoomba atmosfia ikabadilika mle kwenye chumba. Hata watu wa dini waliokuwa pale wakasisimuka pale. Ninaposema amina, mkuu mmoja wa dini akasema, baba mchungaji, na tatizo la macho, uniwekee mkono. Tena Mzanzibari amepiga na nani yake pale, unaweza kuniombea? Naambia piga magoti chini.
Amen.
Nikamlamba sala ya toba, nikaita jina la Yesu juu yake.
Amen.
Yule baba katoka pale na furahi, watu wote wakafurahi pale.
Amen.
Wakasema, baba mchungaji unakuja kutuombea. Wengine akachukua namba zangu za simu, wengine nilikuwa mpaka nawasiliana nao mpaka mwaka juzi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mahali popote Yesu anaponipa fursa ni lazima niitumie. Mama yeye alikuwa anaona kwenye bunge la bajeti juzi tulipokuwa pale, tumetoka ukumbini tu tayari majority wameshatuzunguka pale, wanakuja kutuzunguka pale. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, wewe upaswi kujidharau na kujiona kuwa mtu wa kawaida. Yesu anakaa ndani yako. Yesu ameweka mamlaka ndani yako. Amekupa mamlaka. Hebu simama juu, simama juu, simama juu, simama juu.
Amen.
Simama juu.
Amen.
Tumwambie rudisha. Hebu sema rudisha.
Rudisha.
Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Praise, mkiona nimemaliza mnakimbia haraka mbele. Sio mpaka muitwe. Hebu sema neno hili na ninyi mtakuwa mmeshatuandalia neno wimbo ule, ametenda maajabu mimi siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Siwezi kueleza, siwezi kueleza. Sasa lazima tuimbe wimbo unaolingana na mamlaka tuliyopewa na kile ambacho Yesu ameweka ndani yetu. Na tunapokwenda kuomba, wapendwa, huu mwezi wote ni wa kutumia mamlaka. Sikiliza, vitu vingine mtu aliyeiba anatoaga kwa hiari. Na wauliza, anatoa kwa hiari? Hatoi kwa hiari, maana aliiba. Ndio maana Biblia inasema hakuna asemaye rudisha. Lazima tumwambie rudisha. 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 Tamka maneno haya. Ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Ninakushukuru sana.
Ninakushukuru sana.
Kila mtu atamke, hata ninyi mnaonifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, kokote mliko, tamka maneno haya, kwa sababu Mungu hana umbali wala ukaribu. Nguvu zake ni zile zile, uweza wake ni ule ule, upako wake ni ule ule, utawafikia kokote mliko duniani. Ee Bwana Yesu.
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 Huu ni ujumbe wa kinabii.
Huu ni ujumbe wa
Huu ni ujumbe wa kinabii.
Huu ni ujumbe wa kinabii.
Kwa ajili yangu. Kwa ajili yangu.
Kwa ajili yangu.
Mwaka 2025.
Mwaka 2025.
Mwaka 2025.
Mwaka 2025.
Ni mwaka wangu.
Mwaka wangu.
Ni mwaka wangu. Ni mwaka wangu. Wa kurudishiwa kile kilichopotea.
Kurudishiwa Kile kilichopotea.
Kile kilichopotea. Wa kurudishiwa.